Mungu ndani yako ama huyu ambao anaitwa Yesu, nakwambia kwamba maisha yako inakuwa kwamba saa yote unakasirika. Na Biblia inasema kwamba dawa ya furaha, yaani unakuta ikiwa na furaha ndani yako ni dawa ya mifupa. Na ndio unakuta kwamba watu wengi wanaenda ukiwa na nini? Wakiwa na yaani inaitwa ugonjwa wa mifupa. Kwa nini? Maana unakuta kwamba umekosa furaha ndani yako, ndio unakuta kwamba inakuwa kwamba unasababisha huyu ambao anaitwa dokta, lakini si huyo wetu. Si Bwana akubariki. Ukikosa kuelewa, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Maarifa kidogo tu. Kuna wakati ambao tulikuwa tumefanya crusade Ukambani, ilikuwa kama hii ambayo imekuwa hapa Dagoretti, lakini unakuta kwamba Bwana akaniambia kwamba watu wamesoma lakini masomo yao haiwasaidii. Kwa nini? Maana umesoma, baada ya kusoma unaanza inakuwa kwamba hiyo ambayo umesoma haikusaidii, lakini inahitajika usaidike na hiyo masomo ambayo uliosoma. Kwa hiyo tunaharibu hiyo anga ambayo imekukamata wewe, masomo yako isiye ikakusaidia. Tunakamata hiyo anga, na kuanzia siku ya leo kila ambao ulisomea unaenda kupata kazi hiyo tu. Si Bwana akubariki. Yaani unakuta kwamba ulisoma, mama akakupeleka shule, baba akakupeleka shule, lakini unakuta kwamba baada ya kupelekwa shule unakuta kwamba haya kazi yako ni kukaa hapa, unakuta kwamba ni kuitisha nipatie, nipatie, na ulisoma ilikuwa ya nini? Siku ya leo nimekuja ili niweze kufungua mji. Nasema kwamba nikuja kukufungua wewe, nikifungua yule mwingine. Anasema kwamba tunafungua mji kwa ajili yako. Si Bwana kubariki sana. Yule ambao ninasema kwamba Mungu akuomba wewe ukaweza kuteseka, na kama wewe unateseka ujue kwamba si kazi ya Mungu uliyeumbiwa, lakini nakuta kwamba Mungu alikuumba ili ukaweza kufurahia ndani ya maisha haya. Unakuta kwamba kuna wengi ambao wanakupa mapema, lakini Mungu akukumba wewe ukupe mapema. Ninakataa. Yes.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo iko. Kwa hivyo kama unataka kuishi maisha marefu, sio ni kupatanisha na yule ambao anaiweka watu kuishi maisha marefu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Yes. Hallelujah.
Sio ni kuonyesha huyo, na wewe unakaa ukiwa na furaha ndani yako, inaitwa mlima wa nini?
Hallelujah.
Wa furaha. Si Bwana abariki.
Yes.
Hiyo ni kurudisha kanisa kwa msingi.
Hallelujah.
Si Bwana akubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo Bwana abariki sana. Kuna mtu ambao anauliza, nasikia ndani yangu, kuna mtu ambao anauliza, na huyu pastor ni nani? Nikwambie ama niache tu, kwa sababu hautaki, si niache.
Waambie tunataka.
Basi naitwa Reverend Munyao, ni hapa tu, si mbali.
Hallelujah. Hallelujah.
Na huyu Mungu alinikamata nikiwa hapo, nilikuwa makanika, akamanikamata, nilikuwa natengeneza hii magari ya hii.
Hallelujah. Wow.
Na kuna wengine ambao ninaona kwamba tulikuwa. Kwa hivyo njoo, Mungu anaweza kukubadilisha.
Amen.
Bwana anaweza kukubadilisha.
Hallelujah.
Si ya kwamba nilikuacha na wewe ukae hivyo, hapana.
Yes.
Na ndio nimekuja ili nikwambie kabla sitaenda Judea, kabla sitaenda Judea, ninakuja kwako ili wewe nisikuache.
Yes. Yes.
Maana nilikuwa na wewe ukaona ya kwamba nikikosa kuongea, kuna watu ambao wanajua wakati huo.
Yes.
Yaani unakuta wakati ambao Mungu alikamata mimi, nilikosa kuongea muda wa mwaka mmoja na nusu, nikawa naongea na mkono.
Yes. Oh my God.
Yaani naongea na mkono.
Lakini huyo Mungu akatumana nikaweja kuombewa.
Amen.
Kwa nini? Kwa maana nilikuwa nimeumbiliwa kama pili na kuumbilia. Anasema kwamba nilikuja nikakuja nikaumbiliwa kama pili na kuumbiliwa, ninaambiwa ninaumbiliwa. Lakini anasema kwamba nikasema kwamba nitaokoka Yesu akitaka. Kumbe sikuwa najua kwamba Yesu alikuwa anataka wakati huo. Mungu akakamata kinywa. Hiyo kinywa kimemesema.
Hallelujah.
Nikakuja kuokoka nikiwa mwaka moja na nusu, nikiwa nataka kujinyonga. Lakini hivyo wakati ambao Mungu alitomana kwangu, basi nikasema kwamba ninataka kuokoka. Na wakati ambao nilitaka kuokoka, Mungu akaanza kunitumia.
Hallelujah.
Kwa hiyo unasema kwamba kuna mtu ambao unasema kwamba nitaokoka Yesu akitaka, na wewe unakaa katika hiyo haya, ndio unakuta kwamba uko kwa matope.
Amen.
Haya, unaweza kuya kwamba umekaa katika udongo, unakuta kwamba unafanana na udongo wenyewe.
Hallelujah. Wow.
Yaani unaingia kwa matope, wewe unakaa kwa utope. Kama vile ambao nilikuwa.
Hallelujah.
Halo.
Hello.
Kwanza nilikuwa naona kwamba mimi ni mwelevu sana. Nitakisema kwamba nitaokoka Yesu akitaka. Kumbe yani ninafanana na matope tu. Halo.
Hallelujah.
Sio mbali sana.
Amen.
Kwa hivyo wacha kusema hivyo. Inaweza kuwa kwamba hii crusade ilikuja kwa ajili yako.
Hallelujah.
Inaweza kuwa kwamba ilikuja kwa ajili yako.
Amen.
Na wewe unataka, unasema kwamba nitaokoka Yesu akitaka. Sio nikupatanisha na yule ambao aliokoa na akanifanya na Mungu akanibariki.
Amen.
Akanibariki na mke. Usimame watu wa kuona.
Hallelujah.
Waacha kuona kama mimi ni mbashara.
Yes.
Ndio huyo.
Apande juu. Hallelujah.
Wacha kaibu.
Hallelujah.
Bwana abariki sana.
Amen.
Wakati huo na nilikuwa nataka kujinyonga kwa sababu nikwambie ama niache.
Tuambie, tuambie. Hallelujah.
Wacha niache.
Amen.
Wacha. Siku hiyo, siku ile nyingine usikose, nitakuja kuambia kila ambacho kilisababisha nitaka kunyonyanga.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Kwa sababu ya masaa, wacha niingie kwa neno. Wewe ulio nyumbani, nitakutangaza kwamba niko Dagoretti kwa crusade, na ninakutangaza kwamba unaweza kupokea ujumbe huu ambao ninahubiri siku ya leo. Baada kuombea ama kusikia neno, neno yenyewe inaenda kubadilisha maisha yako kuanzia siku ya leo kuendelea na mbele. Lakini kama wewe utakubali, wewe uko nyumbani, nifuate uelewe kila ambacho ninakwambia. Bwana kubariki, maana unaenda kupata uisho wa ajabu. Maana nimekuja ili niweze kupungua wewe na wale wengine. Si Bwana kubariki. Wewe ukifunguliwa, ambia mwenzako leo nitafunguliwa. Ambia mwenzako leo nitafunguliwa.
Leo nitafunguliwa. Hallelujah.
Na wewe ulio nyumbani, ambia mwenzako hiyo nitafunguliwa.
Leo nitafunguliwa. Hallelujah.
Si Bwana bariki sana.
Amen.
Kuna neno ambao nikitaka tukaweza kusoma kwa kitabu cha Luka 23. Nisomewe na mwanadada mmoja. 23, mstari wa 13 mpaka kwanza 23. Sikiliza hiyo neno, na ninajua kwamba itakubadilisha maisha yako.
Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu.
Yes.
Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki.
Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo
kufa.
Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua.
Aha, anasema kwamba basi maana sikuona jambo lolote ambalo inafaa yeye kufa. Anasema kwamba nitavumbuliwa. Nasema kwamba na wewe utavumbuliwa leo.
Amen.
Endelea.
Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu.
Sikia kwanza, rudia hapo. Rudia hapo. Hiyo hapo ndio iko na maana.
Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu.
Kwa hivyo ilikuwa wakati wa sikukuu. Aha.
Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba.
Aha, ambayo
Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji.
Yaani yeye alikuwa muuaji, lakini wote wakasema nini? Wakasema kwamba pungulieni huyu, lakini mweke huyu ambao anakosa. Endelea.
Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu.
Yes.
Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani?
Yes.
Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua.
Nitavumbua. Hata akajaribu kumfungua, lakini wote wakasema kwamba msulubishe. Endelea.
Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitana na uuaji, yule waliyemtaka akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo.
Wakamtoa Yesu wamfanyie vile wanataka. Kwa hiyo unakuta kwamba basi ninasema kwamba sauti ya mtu mmoja ama watu wengi ilifikia Pilato. Baada ya kumfikia wakasema kwamba huyu ni mtu ambao anahitaji kusulubishwa, mtu ambao hakuwa na dhambi, mtu ambao hakuwa na kosa, ambao alikuja ili kuja kuokoa. Kwa hiyo ilikuwa ya kwamba lazima asulubishwe ili wewe na mimi nipate wokovu. Ninasema kwamba ili mimi na wewe nipate wokovu, lakini mtu mmoja ambao ni muuaji akatolewa nje. Inaweza kuwa kwamba kuna mtu ambao amefanya mauaji mingi, lakini nakuta kwamba baada ya kufanya hiyo mauaji, Yesu Kristo amekuja ili uweze kubadilisha hali yako na wewe ukaweza kufunguliwa na achilia neema ya kufunguliwa kwako. Wakati ambao unakubali lile neno, ninasema kwamba wakati ambao unakubali lile neno, ninasema kwamba unavumbuliwa. Maana Yesu alikuja ili wewe ukaweza kufunguliwa na achilia neema ya kufunguliwa kwako.
Amen.
Yaani anasema kwamba wote walipika kelele. Ukiangalia hapo chini nasema kwamba, ukiangalia hapo chini nasema nini? Inasema kwamba ati wakasema kwamba damu hii ihesabiwa kwetu na watoto wetu. Anasema kwamba wakasema kwamba damu hii ihesabiwa kwetu na watoto wetu. Kwa hivyo unakuta kwamba mpaka wa leo ninasema kwamba hiyo damu tunaenena, hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ambao wakati ambao tunahitaji, ninasema kwamba inaokoa. Hiyo damu anaisema hiyo jina, inasema kwamba hiyo jina, hiyo damu atakaililia hiyo jina anaokolewa.
Amen.
Nani ambao angetaka kuokolewa kupitia kwa lile jina? Ninasema kwamba kupitia kwa hiyo jina ya Yesu Kristo, yule ambao alisulubishwa bila kosa lolote, anasema kwamba huyu ambao anaitwa Pilato akasema kwamba nitamfungua, lakini wote wakasema kwamba lazima asulubishwe ili Ukaweza kupata wokovu. Nani ambao angetaka wokovu? Ninasema kwamba maana unakuta kwamba pale mwanzo unakuta kwamba tulikuwa tunatenda si ya kwamba yani si ya kwamba nilizaliwa nikiwa nimeokoka. Hapana. Hata hawa niko na wao, hakuna mtu ambao alizaliwa akiwa ameokoka, lakini nakuta kwamba ni huruma za Mungu. Mungu amekutuonea huruma tu, ni Mungu ametuonea huruma, na wewe kubali huruma hiyo, uone kwamba Mungu ameona, amekuonea huruma siku ya leo. Unaona kwamba ameona kwamba hata kama wewe ni mwizi, hata kama wewe ni muuaji, hata akikujua, lakini anasema kwamba ufunguliwe. Hey, yaani unasema kwamba huyu Yesu akiwa pale msalabani anasema kwamba, Biblia inasema kwamba, hebu angalia 39, 39, hebu angalia 39, hebu soma uone kuna mwizi hapo hapo tu, uone telemuka mpaka 39. Maana ambao
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu,
Anamuuliza wewe, hata wewe umuogopi hata Mungu?
nawe u katika hukumu hiyo hiyo.
Maana yeye katika hukumu, lakini huyo hajatenda jambo. Endelea.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Akamwambia nini?
Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Basi unakuta kwamba akumwambia kwamba rudi, asia kwamba akamwambia kwamba rudi uweze ukabatizwa, hapana, lakini anamwambia kwamba nitakuwa na wewe peponi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Akamwambia kwamba maana umenitambua. Anasema kwamba maana umenitambua. Akamwambia kwamba basi na wewe umesamehewa. Kuna wengi ambao wanaweza kusamehewa kwa ajili ya sauti hii ambayo ninainena siku ya leo. Ni nani ambao angetaka wewe ulio nyumbani? Inaweza kuwa kwamba wewe ni muuaji, inaweza kuwa kwamba kuna vitu ambavyo uliofanya inakupasa wewe kuwa mauti, lakini nasema kwamba jioni hii ya leo, jioni hii ya leo unaweza kusamehewa. Ninasema kwamba huyu ambao anaitwa Yesu mwana wa Mungu ako katika uwanja huu ili aweze kukusamehe. Ninasema kwamba unaweza kusamehewa, unaweza kusamehewa kama vile ambao yule mwizi alisamehewa,
Hallelujah.
bila ambao mwizi alisamehewa, na wewe unaweza kusamehewa na mambo ibadilike kwako, na mambo ibadilike kwako.
We receive. Amen.
Ninasema kwamba hakuna yote ambao aliita jina la Bwana akakosa kubadilisha maisha. Nani ambao anaweza kuita Yesu jina Yesu uona kwamba akibadilisha maisha yako, maisha yako ibadilike mara moja. Nani yule ambao? Maana tayari ako hapo ili akuweze kutenda mema. Na Biblia inasema kwamba mahali ambao alienda yoyote alitenda mema.
Hallelujah.
Anasema kwamba kuna wakati ambao, hebu angalia katika kitabu cha Mathayo 11. Ninaenda kumalizia, sitakuweka ili tuombe pamoja na wewe, maana ninajua kwamba hauwezekani ya kwamba wewe unakaa katika mateso na wewe unaona kwamba unaona mambo ni sawa.
Si sawa.
Yani unakuta wewe unakaa katika mateso, lakini unakuta kwamba mpaka unapata na wivu, wale wengine wakiendelea, unasema kwamba ni injili.
Hallelujah. Unazoea. Hallelujah.
Wacha nikwambie, Unaona kwamba mtu mmoja amebadilishwa nguo na Mungu, unaanza kusema kwamba hii ni majini.
Hallelujah.
Wacha nikwambie, hakuna jini ambayo iko na nguo.
Hallelujah.
Hakuna jini ambayo iko na nguo. Maana hiyo ni jini na pepo.
Yes.
Haiwezi kuwa na nguo.
Hallelujah.
Halo.
Amen.
Hata hii mangali hakuna moja ambao iko na nini? Iko na jini, baada yote ya Mungu.
Amen. Si Illuminati.
Yes. Wacha nikwambie.
Amen.
Ni kukosa kuelewa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Ni wewe unajipeleka kwa uchawi, lakini mambo ile ingine yote ni wewe, kila ambao kiko ndani yako ndio unaenda kupeleka kwa mchawi. Ngali umetokea wapi? Ni wewe unajipeleka. Na unaenda unatafuta nini?
Unateseka zaidi. Hallelujah.
Ndio Mungu anasema kwamba huwezi kushiriki miungu mbili. Kwa hivyo lazima upende moja na uchukie moja. Inaweza kuwa kwamba wewe una shida vile ambao mambo inatendeka. Ninasema kwamba basi Mungu ndio anabariki. Kwa hiyo ukitaka kuendelea, tafuta Mungu akufanye wewe kuendelea. Hebu soma hapo.
Amen.
28. Hebu nikuonyeshe. Yaani Yesu Kristo anasema kwamba enda ufungue. Maana kazi yake ni kufungua.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Anasema kwamba nami nitawapumzisha.
Amen.
Endelea hapo chini.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yes.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yes.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ya, anasema kwamba basi njoni kwangu. Unaweza kuwa kwamba kuna vitu ambao imekulemea. Unakuta kwamba yani unakuta kwamba jana ulipata pesa, baada hiyo pesa kupata pesa hauelewi vile ambayo ilitendeka, ikakuwa kwamba hauwezi fikisha hiyo pesa hata nyumbani, hata kamkate kamoja ya mkate inatoka pesa ngapi?
50.
65.
65. Hallelujah.
Lakini gili moja ulikuwa naye, lakini kila ambao kiliendelea unakuta kwamba ni watoto wakuja kukututa mpaka kwa nyumba. Yani nini ambayo iliendelea? Na ukasema kwamba wakati ambao ninaona ukisema kwamba hii ndio ya mwisho, yani ukiwa analia mpaka watoto wanashindwa, dadi analianga,
Nini? Analia nini?
unasema kwamba hii ni ya mwisho, lakini ukipata tena haujui kila ambao inamaanisha kwamba umesongwa. Kwa hiyo ndio hapo inasema kwamba sio soma hapo, wale ambao
Njooni kwangu,
njooni kwangu wewe ambao unaelemewa na hiyo mzigo, unakuja kuwa unatafuta vile ambao unajitoa, unatoka kwayo, lakini inakuwa kwamba hautoki. Basi ninakwambia kwamba ni Yesu anaweza kukutoa hiyo nira. Na hapo mwisho anasema kwamba basi nitakupatia raha ya moyoni. Hiyo raha ambayo ninaongea juu yake, yaani kamlima ya nini? Kamlima ya furaha. Hebu soma hapo mwisho inasema nini? Sikia hapo mwisho inasema nini?
kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nitakupatia raha ya moyoni, ndio ninataka hapo.
Jitieni Tieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha.
Yes, hapo utapata raha moyoni.
Amen.
Yaani unakuta kwamba kamlima ya nini?
Ya raha.
Yani kamlima. Na ndio hiyo unakuta kwamba kamekosa kwako, hata kwa kila nyumba imekosa, inapatikana kwa Yesu dada, inapatikana kwa Yesu yule ambao anaweza kusamehe. Ninasema kwamba njoo akusamehe, baada ya kusamehe kama yule mwizi ambao alisamehewa pale msalabani. Njoo nikupatanisha huyo ambao anaweza kusamehe dada. Ninasema kwamba njoo nikupatanishe na wewe, utaona kwamba utapata raha moyoni.
Amen.
Amen.
Hey, kuna mtu ambao anasema kwamba hey, ninasikia mtu akisema kuna kitu nasikia Bwana akisema, ananiambia kwamba ati tualani.
We receive.
Nimesikia tualani. Kwa hiyo unakuta kwamba wacha nikwambie, ndugu bila hako, hebu wachana na mtoto kuja, yaani ndugu bila hako
Hallelujah. Yes. Inua mkono.
akilala na viatu, kesho ataamka na viatu, pengine ni mke wake amtoe.
Hey. Amen. Tuna
Pengine mke wake amtoe kiatu, lakini kama ulilala ni kiatu, utaamuka ni kiatu.
Amen.
Hakuna mtu ambaye unakutoa kiatu. Kwa hiyo wacha kusema kwamba toalane, hakuna toalane.
Hakuna
Hata unakuta kwamba utaombea malaika saa zile umelala, ati akuja kutoa dhambi ambao kama au kutubu wakati ambao ulikuwa hai, basi utalala ukiwa na dhambi yako.
na haitabadilika.
Haitabadilika, ni kweli. Bwana akubariki sana.
Amen.
Yes. Na wewe ni mhubiri.
Hallelujah.
Okay. Kwa hivyo wacha kusema kwamba nitasamehewa hata nikikufa. Ninasema kwamba uwe kama ulikufa ukiwa dhambi, utaamuka na dhambi yako. Hakuna njia mbili, hakuna njia tatu, itakuwa either kwenda kuzimu ama kwenda mbinguni. Well, siku ile ingine nitakuja kukueleza mambo ya mbinguni. Wacha nitakuja kukueleza mambo ya mbinguni. Maana unakuta kwamba watu waelewe. Kitambo wakati ambao nilikuwa ninakosa kuongea, ndio Mungu alikuwa ananitunza mbingu. Wakati ambao nilikuwa nataka kujinyonga, hapo ndio Mungu ndio nikarudisha, nikaambia kwamba basi anza kazi yangu. Kazi ile ambayo nilikuwa nakataa, maana nilikuwa nakataa hiyo kazi, ndio Mungu akanifanyia nifanye. Nilikuwa nadhani ya kwamba ati kutengeneza mangali ndio kazi yangu.
Mwisho wa mawazo.
Ati kumbe kuna kazi nyingine.
Amen.
Si Bwana abariki sana.
Hallelujah.
Na wewe makanika, wewe ni mhubiri sana.
Hallelujah.
Wewe ni mhubiri mkubwa sana.
Hallelujah.
Na ndio Mungu anakuleta hapo tu. Kwa hivyo ninakwambia kwamba wewe unaweza kubadilika, na Mungu ako na haja na wewe.
Amen.
Mungu ako na haja na wewe. Na wewe ule nyumbani, Bwana ako na haja na wewe. Nasema kwamba ninakufungua siku ya leo katika jina la Kristo. Kama wewe umekuta kwamba kuna vitu ambao imekulalia kwamba hauwezi kubalika, kuanzia siku ya leo ukiamini neno hii, nasema kwamba uamuke na utembee katika jina la Kristo. Chochote ambao ulikuwa unahitaji, ninatangaza kwamba Bwana akubariki nikikuinua katika jina la Kristo. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi nimejua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kuanzia siku ya leo Bwana unisamehe, unibadilishe, na kuanzia siku ya leo nimeokoka.
Bwana Yesu, nakuja kwako, nimejua kwamba kuanzia siku Bwana unibariki, kuanzia.